Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa ni siku ya baraka, siku ya utukufu alfajiri ya leo tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka wa 2025 katika kipindi chetu cha Morning Power Session. Uko nami mtumishi wa Mungu Mchungaji John Mwaifwani ambaye ninakuletea ujumbe wa siku hii ya leo katika alfajiri ya leo, asubuhi ya leo. Na Mungu atakwenda kukubariki na kukuinua kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Tarehe ya leo tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka wa 2025, nina ujumbe unaozungumza kwa habari ya nguvu iliyopo katika alfajiri au nguvu iliyopo asubuhi mtu unapoamka. Watu wengi wamechukulia na kuona kwamba asubuhi inapofika ni kitu cha kawaida, na wanaona kwamba ni haki yao kuamka asubuhi, na wanaona kwamba ni wajibu wao kuamka asubuhi, na wanaona kwamba ni nafasi yao au ni elimu yao iliyowawezesha kuamka. Wengine wanaona ni kwa sababu wamelala mahali pazuri hivyo pamewawezesha kuamka salama. Wengine wanaona ni kwa sababu ya ulinzi waliojiwekea wameweza kuamka salama. Lakini mimi nataka nikuambia ya kwamba si kwa sababu ya akili zako, wala si kwa sababu ya nguvu zako, wala si kwa sababu ya ulinzi ulioweka, wala si kwa sababu ya elimu ulionayo, bali ni kwa sababu Mungu amekusudia wewe uweze kuamka asubuhi, na ni kwa sababu liko jambo ambalo Mungu anataka ulitimize. Hivyo basi utakapofika hatua ya kulitimiza hilo jambo ambalo Mungu amekusudia kulitimiza, ndipo utakapoona kwamba si kwa nguvu zako unaamka, wala si kwa uwezo wako, wala si kwa elimu yako. Hivyo unapoamka asubuhi, inakupasa umshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa sababu umeniamsha salama. Mwambie Mungu asante kwa sababu umenipa siku nyingine tena. Mwambie Mungu asante kwa sababu bila wewe Mungu mimi nisingeweza kuamka. Kwani ni wangapi ambao wamelala usingizi na hawajaweza kuamka? Ni wangapi walipanda kitandani hawajaweza kushuka? Ni wangapi ambao hali zao haziko vizuri, alipoingia tu kitandani hali yake imebadilika? Wewe ni nani hata Mungu amekukumbuka? Wewe ni nani hata umeweza kuiona siku nyingine? Wewe ni nani hata umetoka kwenye usingizi ambapo ulikuwa huwezi kujitambua, huwezi kuelewa ulikuwa wapi, lakini Mungu amekuamsha nawe unaiona siku nyingine. Asubuhi ya leo ninapenda nikukumbushe kurudi kwenye mikono ya Mungu, kumwambia Mungu asante, kumwambia Mungu ninakushukuru kwa sababu si kwa akili zangu wala si kwa uwezo wangu, si kwa nguvu nilizo nazo wala si kwa ulinzi nilio nao, bali ni wewe Mungu uliyeachilia ulinzi, ni wewe Mungu uliyeachilia uponyaji, ni wewe Mungu uliyenifanya niwe hivi nilivyo leo. Hata umeamka salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata umeweza kuamka salama, hata unaweza kuendelea kuona matendo makuu ya Mungu yakitokea kwenye maisha yako, ni kwa sababu Mungu ameona ya kwamba wewe unastahili. Ni kwa sababu Mungu ameona ya kwamba kuna kitu ambacho hujakikamilisha, anataka ukikamilishe, anataka utengeneze njia zako, anataka utengeneze uweze kuifikia hatima yako. Mungu anakusubiria uweze kutubu pale unapokosea. Mungu anakusubiria ili uweze kutengeneza mazingira mazuri yatakayosababisha wewe uweze kuona wakati mwingine, uweze kuona neema mpya. Asubuhi ya leo ya tarehe 14 mwezi wa 7 ni asubuhi ambayo unatakiwa kumwambia Mungu, Mungu nataka nianze na wewe. Hii ni miezi 6 ambayo tumeanza kwa ajili ya kuufunga mwaka wa 2025. Ni mangapi ambayo umeyatenda yanayoweza yakaudhihirisha utukufu wa Mungu kwenye maisha yako? Ni jambo gani umelitenda linaloweza kudhihirisha utukufu wa Mungu kwenye maisha yako? Au umemlipa Mungu kiasi gani cha kukufanya wewe uwe hivyo ulivyo, au wewe uendelee kuamka, kulala na kuamka, uendelee kulala na kuamka? Kuna jambo gani ambalo umemlipa Mungu? Lakini bado hatukiambiwa kumwabudu Mungu, unaona ni wakati ambao wewe haukustahili kuabudu. Ukiambiwa unatakiwa kumwomba Mungu, unaona kwamba wanaomba wenye shida, kwamba wewe hauna shida. Unapaswa kumwomba Mungu mpendwa, kwa sababu Mungu ndiye anayejua siku zako. Mungu ndiye anayeshikilia pumzi yako. Pumzi yako iko kwenye mikono ya Mungu, na Mungu ndiye aliyeshikilia pumzi yako. Anahitaji uendelee kumwabudu, uendelee kumtumikia.
Na ndio maana anasema katika ile Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 16, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Anasema hakumtuma mwana ulimwenguni ili aje auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Unapotambua kwamba Kristo alikuja ulimwenguni kuokoa ulimwengu, maana yake unatambua kwamba maisha yako wewe bila Kristo si chochote. Maisha yako wewe bila Kristo hayaendi popote. Kristo ndiye anayeweza kukufanya uwe jinsi ulivyo. Kristo ndiye anayesababisha wewe uamke asubuhi unajiona ni mzima, unaona una nguvu zote, unaona una afya njema. Ni kwa sababu Kristo ameamua kukuamsha. Maisha bila kuwa na Kristo ni sawasawa na bure. Maisha bila kuwa na Kristo ni gari bila kuwa na mafuta. Maisha bila kuwa na Kristo. Mungu anatupenda. Na ndio maana anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Awe na uzima wa milele. Hakumtuma mwana ulimwenguni ila hukumu ulimwengu. Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu. Yesu hakuja kuhukumu maisha ya mwanadamu, bali Yesu alikuja kumfanya kila mtu aokolewe apate uzima wa milele. Na mimi ninakwambia haya maneno si kwamba nakuhukumu, si kana kwamba nataka unikuhukumu, na kukumbusha tu katika yale ambayo Kristo ameyaachilia kwako, na kukumbusha katika ile hali ambayo unatakiwa kuishi, na kukumbusha katika njia zako unatakiwa kumkumbuka Mungu. Unatakiwa kukumbuka ya kwamba Mungu alikupenda akamtoa mwanae wa pekee. Unatakiwa kukumbuka ya kwamba maisha yako bila Mungu hayawezi kufika popote, hayawezi kuwa popote. Hivyo unapaswa kumkumbuka Mungu ili Mungu aweze kuendelea kuachilia ulinzi juu yako, aweze kuendelea kukuatamia, aweze kuendelea kukutunza. Mwambie Mungu, kula yangu iko mikononi mwako. Mwambie Mungu, maisha yangu yako mikononi mwako. Mwambie Mungu, njia zangu ziko mikononi mwako. Asubuhi ya leo mwambie Mungu, bila wewe siwezi. Mwambie Mungu, nataka nikuone. Kuna wengine wanaamka asubuhi wanaenda mabarabarani, lakini hawarudi nyumbani. Wengine wanaamka asubuhi anaenda kazini, akifika kazini unasikia tu kwamba kazidiwa akapelekwa hospitali. Si kwamba hao wanakuwa wametenda dhambi, si kwamba wamekuwa wametenda mabaya. Wewe ndio umetenda mema mpaka unaamka asubuhi unaenda kwenye majukumu yako, na ikifika jioni unarudi nyumbani kwako. Hata unashindwa kumwambia Mungu asante kwa sababu umenilinda. Mungu asante kwa sababu umenitunza. Ni wakati wa kumwambia Mungu asante. Ni wakati wa kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante kwa sababu hali ulio nayo si kwa sababu ya akili zako, si kwa sababu ya nguvu zako, wala si kwa sababu ya hao waganga unaowatumainia na kuwategemea, si kwa sababu ya hao walinzi, si kwa sababu ya hao mbwa uliowafuga kwenye malango yako ukadhani ya kwamba ndio wanaweka ulinzi, au wanabweka wakisikia mwizi anapita wanabweka, ukajua basi ndio ulinzi unakusababisha wewe uamke. Hapana, ni kwa sababu nguvu ya Mungu inatengeneza mazingira ya wewe kuamka. Inatengeneza mazingira ya wewe kumjua Kristo. Amini kwamba ukimkumbuka Mungu atakufanya kuwa wa tofauti. Amini kwamba ukimwamini Yesu Kristo atakufanya kuwa wa tofauti. Ukimshukuru Yesu naye atayaongeza maisha yako thamani. Ukimshukuru Yesu naye atakufanya kuwa wa tofauti. Ukimshukuru Yesu naye atabadilisha maisha yako. Na ndio maana anasema hata wale wenye ukoma 10 walipokuwa wakienda, Yesu akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Walipokuwa wakienda kujionyesha wakatakasika, lakini katika kutakasika kwao mmoja tu Msamaria akarudi kwa Yesu kumwambia Yesu, asante kwa sababu nilipokuwa naenda kujionyesha kwa makuhani nilipata kutakasika. Si kwamba alitakasika peke yake, walitakasika wote 10, lakini yeye alirudi kwa Yesu kumshukuru, naye maisha yake yalienda tofauti na wengine kwa sababu alirudi kumshukuru. Na Biblia inasema tutamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ushuhuda ni pamoja na kushukuru. Ushuhuda ni hali ya kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu, kumwambia Mungu asante. Ni mangapi Mungu amezuia mangapi usiku wa leo yasikupate, na hata umeweza kuamka hii alfajiri?
Mungu amekutana na Mungu amekutendea mangapi? Mungu amekuatamia katika mangapi? Na wakati mwingine ulipokuwa umelala umeota mandoto ya ajabu, umeota unakimbizwa, umeota unatumbukia katika shimo, umeota uko porini, lakini mwisho wa siku Mungu unashangaa umeamka asubuhi. Ni kwa sababu neema ya Mungu imekushikilia. Huenda Mungu angeamua kukuacha katika kutumbukia kwenye shimo ukapotea moja kwa moja, katika kukimbizwa maporini ukapotea moja kwa moja, lakini bado Mungu anajua ana haja na wewe, anahitaji kuyatengeneza maisha yako. Ndugu yangu, mama yangu, baba yangu, kijana mwenzangu, binti unayeamini kwamba Yesu Kristo yupo kwa ajili yako, leo hii mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Wapo watu wengi tulianza nao mwaka huu 2025, tulianza Januari pamoja, tulisherehekea, lakini leo hatuko nao. Wengine wamekufa kwa ajali, wengine wamekufa usingizini, wengine wamekufa kwa magonjwa, wengine wamepoteza mwelekeo, wengine maisha yao yameharibika, wengine kwa namna ya tofauti. Lakini wewe leo na akili timamu, na Mungu anahitaji urudi tu umwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Si kwamba hawakuwa na fedha, si kwamba hawakuwa na maisha. Kama tungekuwa tunaweza kulipia, wengine wangeweza kulipia, sisi tusingeliweza. Lakini ni Mungu amesema tuwe hivi tulivyo. Mwambie Mungu asante. Basi wakati huu nataka tuende tukamshukuru Mungu pamoja. Tumwambie Mungu asante kwa neema hii. Tumwambie Mungu asante kwa kutulinda. Tumwambie Mungu asante kwa kutubariki. Nataka nikwambie wiki hii utakuwa pamoja nami katika hii Morning Power Session. Utakuwa pamoja nami, nami nitaendelea kukufundisha na nitaendelea kuomba na wewe ili kuhakikisha kwamba Mungu anaendelea kutukuzwa, lakini hata Mungu kuachilia ulinzi kwenye maisha yako kwa miezi 6 hii iliyobaki kuufunga huu mwaka, kumwambia Mungu aendelee kuachilia ulinzi, aendelee kuachilia uponyaji, kuilinda familia yako, kulinda kazi yako, kulinda maisha yako, kulinda uchumi wako, kulinda biashara zako. Ni Mungu peke yake. Wengine saa hii wanajiandaa kwenda kazini. Natamani kuona Mungu akiwatetea na Mungu akitembea pamoja nanyi. Mnaenda kupanda vyombo vya moto, mnaenda kuvuka mabarabara. Tamani Mungu awe pamoja nawe. Mungu akakulinde na kukuwezesha. Mungu akakupiganie, Mungu akakuvusha. Kwa jina la Yesu Kristo. Twende tukaombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, Mungu uliye mtakatifu, Mungu mwenye enzi na mamlaka, ninakushukuru kwa neema yako na kibali chako. Ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki cha Mornings Power Session ambacho ni kipindi kinakwenda kugusa maisha ya watu wengi, ni kipindi kinakwenda kuwafungua watu wengi, ni kipindi kinakwenda kuachilia neema na uponyaji. E Bwana, ninaomba ukasimame na kuachilia neema yako ya ulinzi. Tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye umetuamsha salama, umeendelea kutulinda hata tulipokuwa tumelala usingizi, hatukujua kinachoendelea. Mungu uliendelea kunyoosha mkono wako, ukaweka ulinzi juu yetu, ukaweka uponyaji, ukaweka neema yako, ukaweka baraka zako. Baba, tunaomba ukaendelee kusimama nasi, achilia neema ya ulinzi, achilia neema ya uponyaji. Tazama wengine hawa ambao Bwana wameamka, wanajiandaa kwenda kwenye majukumu yao ya kazi. Ninakusihi e Mungu wangu, ninaomba ukasimame nao, ukawatetee na kuwaponya, ukaachilie neema ya ushindi, ukaachilie neema ya uponyaji. Baba, ukawavushe na roho za mitego za ya yule adui kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wengine wanaenda kupanda vyombo vya moto, wengine wanaenda kutembea kwa miguu, wengine wanaenda kwenye maofisi mbalimbali. E Bwana, wanahitaji mkono wako na neema yako ikatembee pamoja nao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila mikataba ya yule mwovu shetani iliyoandaliwa, iliyotegwa kwenye mabarabara, iliyotegwa kwenye njia, iliyotegwa maofisini, ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu kasimame na watoto wako, ukawaatamie na kuwalinda. Kila anayesikia ujumbe huu, e Bwana, akaambatane nami katika maombi haya. Bwana akapokee neema yako, akapokee ushindi wako, akapokee kibali chako na baraka zako Mwokozi zikaambatane naye. Damu yako Yesu ikanene kwa ushindi, damu yako Yesu ikaachilie uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaisii neema yako Bwana ikawe pamoja na mtu huyu, ukaachilie neema ya ushindi, neema ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ninaibariki siku yao ya leo, Jumatatu ya leo tarehe 14 ya mwezi wa Wa 7 mwaka 2025, ikawe ni siku ya baraka, ikawe na ushindi, ikawe na mafanikio. Na wiki hii nzima, e Bwana, wakakuone wewe Mungu, wakayasimulie matendo yako makuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ninaitangaza neema yako kwa ushindi na kwa kibali, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tumeomba na kuamini katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki katika siku hii ya leo. Mungu akuatamie katika safari zako. Mungu awe pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Nikutakie siku njema na wiki hii iwe ni wiki ya baraka kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.